Kidogo. Tumesema ya kwamba hii ni siku ambayo tulikuwa tumeisubiri kwa hamu na gamu, na imefika. Na kama imefika, si tunamwambia Mungu asante. Tunamwambia Bwana asante. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu yuko ndani ya nyumba, na najua ya kwamba kuna mambo mengi mazuri ambayo ametubebea. Bwana Yesu asifiwe. Baba akikuja kuona watoto amekuja na nyamnyam, si ndio? Tunataka tukule nyamnyam. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu. Ni baba mzuri. Amen. Ni baba mzuri, kila wakati anatufikiria kwa mawazo yake. Amen. Na leo hii amefurahi na ameona ni vizuri pamoja na mama wakuje waseme neno juu yetu kisha watubariki. Haleluya. Kwa hivyo kwa wale wageni ambao wamekuja, kanisa hili linaitwa Solution Center na tuko chini ya Christian Maturity Ministry. Bwana asifiwe. Tunafanya kazi na Maturity Ministry. Kwa hivyo hiyo ndio huduma yetu kuu ambayo tuko nayo. Solution Center ni jina la maono ambayo Bwana ametupatia mahali hapa, kwa sababu hapawezi kuendelea kuitwa Maraba. Maraba means problems. Bwana asifiwe sana. Hiki ni kituo cha suluhisho. Amen. Kwa hivyo mmekaribishwa sana na mgeni wetu. Sijui kama ulikuwa umepeana direction. Mgeni wetu ambaye ametutembelea siku ya leo ama wageni wetu, mtaonana. Pastor Ruth yuko hapa, unaweza kuinua tu mkono wako wakuone. Bwana asifiwe sana. Mtaonana na Pastor Ruth kwa dakika 10 kabla mwende nyumbani, azungumze nanyi na itakuwa ya baraka sana. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo nataka tusimame kwa miguu yetu tunapokaribisha mtumishi wa Bwana, Bishop wetu, baba wetu ambaye ametutembelea siku ya leo. Baba Bishop, karibu sana, tunakuheshimu. Nataka tuweke mikono yetu pamoja, makono, mikono, mikono iliyojaa na afya. Pigie Bwana makofi mazuri kwa ajili ya mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi, makofi ya kupokea wageni katika jina la Yesu, katika jina la
Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. How many are in the house today? Inua tu mikono yako, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Bahari ya kutii. Nayo milima yatetemeka.
Yatetemeka kwa sauti yako kuu.
Just a declaration. Just a declaration.
Oh yes.
Bahari ya kutii, milima na mahala hapa lazima bahari zitii, milima itetemeke.
Yatetemeka. Haleluya. Amen.
Hallelujah. Amen. You making that declaration?
Bahari ya kutii, milima yatetemeka kwa sauti yako kuu, muumbaji wa vyote. Nini Bwana wangu iliyo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote.
Kiwango kingine naweza tu kumbariki Bwana.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen. Nzuri.
Salimia yule ambaye mwambie tu habari. Anajibu. Si wote mnasema habari. Haya, sema mzuri. Hii ni siku njema ambayo Bwana amefanya ili tukapatikane uweponi pake Bwana. Si kawaida, kila wakati mimi husema hivyo. It is not just normal for you to wake up and to say hi to somebody. Na kwa hivyo namheshimu Mungu kwa siku ya leo. Nilipokuwa katika kujiandaa kukuja huko, kuna maswali ambayo Mungu alikuwa ananiuliza, na hii maswali hata kama ni yangu pia ni yako. Ni nini hii imefanya umetosheka sana mpaka huwezi kumwendea Mungu kwa moyo wako wote? Je, uko jinsi ambavyo ulianza? Ukiangalia jinsi ulivyoanza, je, uko hivyo? Nilikuwa mahali na kila wakati mimi hufurahishwa mtu akinikumbusha mahali ambapo nilikuwa. Kuna pastor alikuwa ananikumbusha wakati alikuwa ananitembelea kwa nyumba yangu, hali yenye alikuwa anapata. Na mimi mara mingi hufurahia sana. Ingawaje nimegundua Wakristo wengi hawapendi kukumbushwa maisha yao ya nyuma, your past life. But you know, if you remember where you came from, itakupa nafasi nzuri sana ya kumpenda Mungu sana. Na nikakuwa najaribu kuangalia, nikarudi kabisa, nikarudi kabisa huko nyuma, na ikanipa nafasi ya kumshukuru Mungu sana. Na hili ni swali pia ningependa kukuuliza. Je, unaweza kumbuka mahali ambapo ulianzia? Kwa sababu ukikumbuka mahali penye ulianzia, itakufanya utapenda Mungu sana. Pastor, si ajabu kuna watu wamekuwa wakipatikana katika maombi wakati walikuwa na hitaji, lakini kwa sababu hitaji imekuwa lifted, hawapatikani tena. That is dangerous. Labda ulikuwa unaomba Mungu abariki watoto wangu wasome, maybe Mungu niponye, Mungu amekuponya. Mungu nipe mahali pa kuishi, Mungu amekupa. Mungu nipe, Mungu nipe. Na baada ya kukupea, what else do you remain to do? Sio kwamba ukae chini na ufurahie. Lest you be like that foolish servant. Yule mwenye akishapata alisema wacha nikae chini nikule nisaze. Na hiyo ndio wakati Mungu alikuja akamwambia nafsi yake anaitaka. Nilisikia cheki kubwa sana. Nikikuja kwa bedroom niliongelesha yeye, nikakuwa nataja watu fulani. Nikamwambia hata fulani anaweza kosa kupatikana katika maombi. You know, we had a kesha in Sugomara and I expected so many of you. Na sasa swali, wewe mwenye hujapata bado tena umekaa. Wacha sasa tuachane na mwenye amepata, si ameshapata. Na sasa sisi wenye hatujapata chenye tunataka, kwa sababu mimi kuna vitu vingi sana nataka kutoka kwa Mungu, vingi sana. Na basi inanifanya ninakwea mlima, ninang'ang'ana kwenda na kupanda na kushuka na kwenda na kukesha kwa baridi, angalau nipate kile ambayo natafuta kutoka kwake Bwana. Kwa sababu chenye natafuta sana, chenye natafuta sana ni kukuwa na yeye. Bwana asifiwe. That I must inherit the kingdom. And you know, to inherit the kingdom is not that easy. Si rahisi. Tunaambiwa that the road is too narrow. Njia ni nyembamba. Na mimi nikijiangalia bado mimi ni mnono, which means siwezi fit pale. Si mnaona niko na weight kidogo. Kwa hivyo huenda sitapita pale. Na kama niko na weight hivi, nimebeba vitu vingapi? Nimebeba mambo mengi katika moyo wangu. Kwa hivyo nakusihi, the earlier the better.
The earlier the better. Wacha tuache wale ambao, usianze kuangalia yule mwenye hayuko, ni wewe ndio nazungumzia. Be found at the right time, doing the right thing, ili Mungu apate kutupeleka katika kiwango chenye anataka. Maisha yetu haishii hapa duniani.
Yes.
Hatutabaki tu tukiongea kuhusu dunia hii hapa hapa tu na inaisha. Hapana. There is a place that we are heading to go. Mungu Yesu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndugu Milton, kuja tusema Bwana asifiwe. Huyu anaitwa ndugu Milton Goliath. Leo yeye ndiye alikuwa bodyguard. Amen. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. Sema, as long as
As long as I am breathing, I will always worship you.
I am breathing, I will always worship him.
Worship you.
I will not be silent.
I will not be silent.
I will always.
I will always worship you.
Long as
I am breathing. I will always worship you. I will not be silent. I will not be silent. I will always worship you. As long as I'm breathing, as long as I am breathing, I will always worship you. I will not be silent. I will not be silent. I will always worship you. As long as I'm breathing, as long as I am breathing, I will always worship you.
That is our confession this day. That is my confession. Bwana asifiwe. Pigia tu Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Thank you, worship team, glorious worship team. The Lord bless you and do you good.
Amen.
Amen. Asante. Amen. Wow. It's exactly 5 minutes past noon. And I want to be very brief because the assignment sio kubwa kwa upande wa muda, lakini ni kubwa kwa upande wa utukufu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale ambao labda hatujakutana, naitwa Evans Senelwa Mbarikiwa. Ninashukuru kwa sababu ya kipawa cha wokovu. Siku hii ni siku ya ngapi? Tarehe 10 ilikuwa juzi, nilikuwa nakumbuka my spiritual birthday because I was born again on the 10th of 10 sometimes back. Nataka mwaka nitakwambia ukikuja privately, but just remember 10/10. Bwana asifiwe. On the date of 10, on a certain October, I received Jesus. Bwana apewe sifa. Therefore, as we were going to Sigomre, tulipokuwa tunaenda Sigomre, I was celebrating my spiritual birthday, and it was so awesome. The enemy was annoyed, ajaribu kupiga huyu mchungaji. Bwana asifiwe, kwa sababu ya huo huduma ambao tulikuwa tunapeleka kule Sigomre. Unajua kule tumekuwa resisted sana, lakini sasa breakthrough imepatikana. Sema hallelujah. Praise the Lord.
Remember the last time we went there, and we also went there another time. Nikichukua tu gari kuendesha kutoka huko, nikaanza kulala. Bwana asifiwe. Ninaendesha gari na wale wenye tuko nao wajui huyu mtu anaendesha tu ni malaika, malaika tu ndiye anaendesha hili gari. Bwana apewe sifa. Na watu tena wao walikuwa wanalala. Kwa hivyo hilo gari lilikuwa linaendeshwa tu na malaika. Praise the Lord. And the angel just took over and drove us from all the way from Sigomre to Kakamega. Nilikuwa ninaamuka hapo kidogo, tukifika Bukhungu nashtuka. Hallelujah. Tuko Bukhungu, tulitokaje kule, tulipitaje Sabatia? Bwana asifiwe. And so we had been resisted for a long time, but the Lord gave us breakthrough and we had a powerful kesha. Hallelujah. On the 10th, we had a very powerful kesha. Shetani akajaribu kurusha mateke hivi, but tukamwambia tunakujua, hautatuweza. Praise the Lord. And so we are here today just to declare that Jehovah God reigns. Declare he reigns. Tangaza anatawala. Nataka tuweze kusoma kwa Mathayo 17. Nitanena kitu na kisha tutaenda kwa ibada ya dedication. I want to these times that we are living, wakati ambapo tunaishi, Bwana anataka kujidhihirisha na anataka tuweze kutamani kuona utukufu wake. Bwana apewe sifa. Huo ndio ujumbe Bwana ameweka kwa moyo wangu, ya kwamba tutamani kuona utukufu wake, kwa sababu ndani mwa utukufu wa Bwana mna uponyaji, ndani mwa utukufu wa Bwana mna urejesho, ndani mwa utukufu wa Bwana kuna amani tele. Praise the Lord. And therefore this is the time that we are desiring that we may see the glory of God. Praise Jesus. Now, the book of Matthew 17, I want us to read from verses 1. The Bible says, and after 6 days, Jesus taketh Peter, James and John his brother, and bringing them up into a high mountain apart. A high mountain where? You know, the Bible does not waste words. Praise the Lord. Biblia huwa haina luxury ya kuweka maneno tu yenye haistahili. Inasema mlima uliokuwa mrefu lakini umetengwa. Bwana apewe sifa. Ulikuwa umetengwa kwa sababu on that mountain a special thing was just about to happen. The Bible says a high mountain apart. Mlima mkuu ambao umetengwa. Kwa nini ulikuwa umetengwa? Kwa nini haukuwa tu baadhi ya milima? The Bible says a high mountain apart. Then when they arrived on the mountain that was apart, the Bible says, and was transfigured before them. He was transfigured. He was glorified before them. Jesus was glorified in their seeing. And when he was glorified, and his face did shine as the sun. His face did shine as the sun. Can you look at the sun when it is shining? Uso wa Bwana ukang'aa. Yaani hao watu walikuwa wamezoea kutembea na yeye kila wakati. Bwana asifiwe. Petero, Yakobo na Yohana walikuwa wamezoea kutembea na Yesu kila siku. Lakini hii siku Biblia inasema aliwapeleka wakakwea mlima uliokuwa mrefu na uliokuwa umejitenga. Na walipofika juu ya mlima, Bwana apewe sifa. Biblia inasema walipofika juu ya kilele cha mlima, Yesu akageuzwa, akabadilishwa, utukufu ukamshukia, utukufu ukamshukia, uso wake ukang'aa kama jua.
Wakati uso wake uling'aa kama jua, walifanya namna gani? These that were used to walking with him, look at what they did. And his face did shine as the sun, and his raiment was white as the light. Bwana apewe sifa. Mavazi yake yakang'aa kama nuru, kama mwanga. And behold, there appeared unto them Moses and Elias talking with him. Musa na Eliya, Musa na Eliya wakaweza kuwaonekania wakiongea na yeye katika huo utukufu. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Then answered Peter and said unto Jesus, Lord, it is good for us to be here. If thou wilt, let us make here three tabernacles, one for thee, one for Moses, and one for Elias. While he yet spake, behold, a bright cloud, a bright cloud, a bright cloud. Who is this cloud? You know, Jesus had been transfigured. Now, who is this cloud carrying? Must be none other than Jehovah God himself. Bwana asifiwe. It must be none other than Jehovah God himself. Himself in his Shekinah glory. In his Shekinah glory. He came down. He came down. Jehovah God himself descended in a mighty cloud of glory. In a mighty cloud of glory. Hallelujah. And the disciples could not stand that glory. Hallelujah. They could not withstand that glory. That cloud of glory overshadowed them. It came and covered them. And behold, a voice out of the cloud. Now a voice came out of the cloud, a voice of the Father, which said, This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear him. When the disciples heard it, they fell on their face and were sore afraid. Bwana apewe sifa. Wakatishika sana, kwa sababu hakuna anayeweza kusimama wakati utukufu wa Mungu unashuka. Bwana apewe sifa. Kanisa, nataka tufike mahali ambapo, praise the Lord, mahali ambapo utukufu wa Mungu utaweza kushuka. Kuna vitu ambavyo bado vinatuambata kwa sababu hatujaingia kwa utukufu wa Mungu. Bado tunaweza kusimama kwa nguvu zetu na kuuliza maswali kwa sababu hatujawahi kushuhudia utukufu wa Bwana. Praise the Lord. We have not encountered his glory. And it's now my prayer and the desire of my heart, praise the Lord, that we will encounter his glory. Bwana apewe sifa. We will not just meet as usual. We will not just come to sing as usual, singers. We will not just come to play the instruments as usual. We will not just come to the service as usual. Bwana apewe sifa. Unajua watu wana drag miguu wakikuja kwa service kwa sababu they have not encountered this glory. When glory finally comes, it will catapult you from your house. You will not waste a moment in your house. You know, we are driving you to come to the church. It seems we are driving you to us. Bwana apewe sifa. You have not known what glory means. Praise the Lord. How I pray we shall come to a point, church. Tutakuja mahala ambapo hatutakuwa tunangoja tu Jumapili. Praise the Lord. We will not be waiting for Sunday. We will not be waiting for Sunday. We will not be Sunday worshippers. Praise the Lord. We will not be Sunday worshippers because glory will be drawing us into his presence. Because glory, God's glory and God's presence bespeaks of God himself.
When we talk about glory, we are talking about His presence. And when we are talking about His presence, we are talking about God Himself. And when He comes Himself, anapokuja mwenyewe, Bwana apewe sifa. Anapokuja mwenyewe, hakuna kitu kitasimama. There is nothing that will stand. Hicho kiburi kitavunjika. Bwana apewe sifa. That stiff-neckedness will be broken. That disobedience will be flushed out.
Amen.
That rebellion will be broken.
Amen.
Bwana asifiwe. And that passivity will be broken. You know, many Christians have become so passive. And you don't know whether they are here or they are here. Hujui kama wako ndani ama wako nje. You don't know. It has come to a place we don't even understand you, church. And the world is also equally confused whether to join a people who don't even know themselves. Bwana apewe sifa. Ulimwengu hata unatuangalia, unatushangaa. Sasa kama hawajijui, kama hatujijui, tutawaelekezaje? If we don't know the God that we are confessing and professing, how shall we show them to Him? Passivity. We are so passive. We are so lukewarm. We are neither hot or cold. We are just somewhere there in between. Tuko tu hapo katikati. Yaani maombi imebaki kuwa pastor ndiye anasukuma washiriki wakuje kuomba. Fellowship wametangaza hapa, nilikuja kwa hiyo fellowship sitawapata. Hata mwenye nyumba anaweza kuacha note aseme mkutane tu nitakuja baadaye. Bwana asifiwe. Yani we have become so passive. I am tired of this passivity. I am tired of this lukewarmness in the church. I want to call fire in the church. The fire of the Holy Spirit. I want to see fire burning on the altar. I want to see women who cannot stop crying so that their sons are delivered, their daughters are set free. I want to see wailing mothers weeping that Zion may be established. Where are these women? Where are these mothers who will not give peace to Jehovah God until Zion is established? Where are they? Where are these old men? Where are they? Walking on their knees between the porch and the altar. Where are they? That restoration may happen on the altar. Where are we, men? Where are we? Where are we? We cannot afford to walk on our feet. We walk on our knees between the porch and the altar. Like in the days of Joel. Bwana apewe sifa. Hallelujah. So that fire may be restored on the altar. Hallelujah. You know, Moses was used to going to the presence of the Lord. Moses lived in the presence of Jehovah. Bwana apewe sifa. Even when he was still a murderer, the Lord appeared to him. He came himself in his glory, in a burning bush, which was not consumed. And when Moses was drawing near, he was told, you are a murderer, remove your shoes so that I cleanse you of murder. I want to use you. I have a commission. I have a work. The Lord has a work. In this end time, the Lord has a work for you. Worship, Mesfit, should not just be as usual. Today you are hot, tomorrow you are cold. When I look for you tomorrow, I don't find you. I'm not talking about worship. I'm talking about worshipers. Bwana, I know she's mature. She's receiving prematurely. Praise the Lord. Yani, wako leo ni moto, kesho ukiwatafuta, kesho ukiwatafuta, wananivunja moyo kila wakati. My heart is broken all the time. When I think Of the vessels that should be there to serve the Lord. Where are these vessels? Where are these intercessors? We have just become Sunday, traditional Sunday worshipers. Eh? Ikifika Sunday, tuangalie Sunday best. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Every day you are supposed to be at your best. Every day is a day of encounter. Every day should be a day that you are encountering His presence. Every day is a day that you are supposed to be lifting Him and experiencing His glory. Bwana apewe sifa. Not just on Sunday. Toka unafika hapo, wewe ulichangia kiasi gani? Unapofika hapo unasema leo hata kanisa haikuwa, leo ibada haikuwa na uwepo. Huu uwepo nani angeleta? Yaani pastor tu ndiye anatakana kuleta uwepo kwa ibada. Nasema leo tume waste time. There was no presence. Who is supposed to cultivate that presence? Ni nani anayestahili kuchangia huo uwepo kukuja? Bwana asifiwe. Nasema leo kulikuwa mkauko tu. Hata worshipers walikuwa too dry. Where is your part? Where is your part in cultivating the presence of God on the altar? Which is your part? How much have you contributed even to send the presence away? Because most of the time we are contributing to withdraw presence. Wale ambao tulikuwa tunafikiria sasa wanatakana kuwa wanakula mifupa, bado wanahitaji maziwa. Sasa tutafika huko saa ngapi? Kama leo wewe ambaye tunatarajia wewe unakula nyama, bado you have need for us to feed you with milk. How long is it going to take us to arrive in His glory? If today you mwenye tulianza na wewe miaka imepita 20, bado we are babysitting you, you still want to be pampered. Yani we are, tukizungumza na wewe, we are supposed to be very careful tusikukwaze. Kama bado unakwazika leo, yani tukikuongelesha mpaka tuchoose maneno ya kwamba huyu dada anakuanga fragile, tuongee na yeye pole pole, atakwazika. Wewe kwazika tu. Yesu atakukuta na makwazo. Yesu anakukuta na makwazo. Wewe endelea kukwazika tu. You just continue to be stumbled. Bwana asifiwe. Wewe ambaye we are looking unto you to be an instructor, you still need to be given milk. For how long are we going to feed you with milk? Bwana asifiwe. Tutakunywesha maziwa mpaka lini? Utakula nyama lini? When are you going to eat meat? Wakati mpaka tukue careful. Yaani tukitaka kukuongelesha mpaka tujue uliamkaje ndio tukuongeleshe. Sisi tunajua vile uliamka. Do we know how you woke up? Ndio sasa mpaka tu choose maneno yenye hayatakukwaza kwa sababu uliamka vibaya. Nani? Praise the Lord. Bwana apewe sifa. How long are we going to have this conversation, church? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hiyo mambo inakuwa tu ya pastor. Hiyo mambo ya maombi na intercession na missions inakuwa tu ya pastor. Praise the Lord. Inakuwa tu ya mchungaji. Na hii missions itaisha lini? Ndio zinaanza. We have not taken territory. Hatujachukua maeneo hata Maraba, hatujachukua hata thuluthi. We have not taken even a iota of Maraba. Kama unajua Maraba inaanzia tu kwa hizi kuta nne, inaanza na kuishia kwa hizi kuta nne. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Utukufu lazima ushuke. Glory must come. And it must come through you. Leo utawacha kukwazika. Mpendwa, leo makwazo lazima yashindwe. Sema makwazo yashindwe. Na wewe uache kukwaza. Nasema makwazo yaishe na wewe ndio unakwazanga. Wewe nawe uache kukwaza.
Bwana asifiwe. Kwa sababu katikati yetu pia kuna wale wadogo wadhaifu, si ndio? Wenye Biblia inasema ukiwakwaza tukufunge jiwe. Bwana apewe sifa. Usikwaze tu kwa sababu tumesema makwazo yaishe. Praise the Lord. Don't intentionally stumble others. Praise the Lord. Glory must come. Say glory must come. Glory must come. Healing must come. Deliverance must happen. We are talking about deliverance in Lubao. For some time we have been talking, and the moment I begin to engage a topic, ninajuanga watu wenye wamefungiwa mbali. Nikianza tu hiyo topic, huyo mtu mwenye amefungiwa mbali hatakuja kanisani mpaka tumalize hiyo topic. Hatakuja. Hata tutaenda kutoa nyumbani. Wengine tunaenda kutoa nyumbani kwa sababu tunajua ni nini kimewafungia huko. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. And so we are preparing for a very special Sunday when now deliverance will happen. We've been taking through them through. We have been taking them through a series for about 2 months, a series of deliverance. Because why we are delaying glory ni kwa sababu ya vitu vyenye viko ndani mwetu. Bwana apewe sifa. Many people are seated before me, but they are full of bitterness. They carry bitterness. They carry pain, woundedness, downcastedness. And because of pain and bitterness, they are not willing to forgive. How will you be released if you are not going to forgive? Where will God get space to deposit his glory when you harbor and entertain pain in your heart? Mungu ataweka wapi utukufu? Na moyo wako umejaa uchungu. Hata wengine waliokukwaza walikufa. Unataka watoke wapi wakusamehe? Bwana asifiwe. Na hata kama wanaishi wengine hata wajui. They don't know. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We say we are leaving the church of babies. Say we are leaving the church of babies. We are going to the church of the mature. Because Jesus is coming for a mature bride. Wewe kama wewe ni baby, utaolewaje? You still expect the bridegroom to come and you are forever a baby, a child. Bwana asifiwe. Unataka Yesu akuje kuoa nani? Mtoto. Yesu atakuja kuoa mtoto. Ha? Yesu atakuja kuoa mtoto. Kwa hiyo grow. Grow. Come out of childhood. Ile kanisa ya kupamba na kupembeleza. Wapi ile kanisa? Wapi ile kanisa ya kina Caleb? Unakumbuka ile kanisa ya kina Caleb? Watu wenye walikuwa wanaanzanga ibada sio saa 10, saa 9 ya asubuhi. Walikuwa wanaanza mpaka sisi tunakuwa summoned kwa dio. Ikifika tu asubuhi tunakuta dio ametumanisha mtu twende tumuone huko. Tumesumbua watu na maombi. Wapi hiyo kanisa? Nyinyi hata watu wanajuanga hapa mnaombanga. Do people complain that you have prayed? If they have not complained, then therefore you have not prayed. Kama watu wa kwa hizi estates hawajajua muko mnaombaga, then you have not prayed. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tunakuwa summoned. Tunamaliza tu ibada na Jumatatu tunaenda kwa dio. Tunaenda kujibu maswali. Wewe ni mshuhuda. Ulikuwa bado mtoto mtoto, lakini but wewe ni mshuhuda. Na leo nimeshukuru Mungu sana Nimeona hata Karanja anaweza kuwa na gitaa. Haleluya. Na mbali na kushukuru Mungu, naweka mkono kwa Ruth. Amenicompete, amechukua kitabu changu. Glory be to God. Piga Bwana makofi mazuri. Ninasema wao walikuwa wanashuhudia tukiitwa Jumatatu kwenda kujibu maswali. Kwa nini tuliomba? Nyinyi mmewahi kuitwa kwa baraza kwenda kujibu maswali ya kwamba mliomba? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ingoze huko tulikuwa tunachafua maneno na mchungaji mwingine anatoka hapa Shitungu Franco, mpaka tunaitwa kwa chief. Wakati Franco tunafika kwa chief, Franco anaambia chief chapa. Nyuma anamwambia kuba kuba. Anaenda chini anamwambia chief ni huku. Chief anasema, "Pastor, mbona unaniua?" Mmefika hapo mahali kama hapo. Bwana asifiwe. Tunaingia tu kwa chief na anafungua mlango na pastor anaenda chini ananiambia sasa nipige. Chapa tu viboko yenye unataka. Bwana asifiwe. Revival must come. Uvuvio lazima uje. Kama hauja complain kuhusu sisi, then something is wrong. Something is wrong. Pastor, kama Marava iko tu na amani. Eh? Bwana asifiwe. Na unajua sio tu sisi unajua kanisa la Matendo na Mitume walipigwa viboko ngapi? Kwa sababu ya kusumbua, mpaka wanasema wao watu wenye wamebadilisha the world, the earth upside down, they are here again. Wapi ushuhuda kama huo kuhusu sisi? Ya kwamba watu wenye wamepindua ulimwengu juu chini wametufikia tena. Huo ushuhuda uko wapi? Kwa sababu utukufu umeondoka na utukufu lazima urejee. Bwana asifiwe. Tunataka tutoke kwa siku za Eli, where the glory had departed from the altar. The glory must be restored. Bwana asifiwe. The glory must be restored. Help me to tell that brother, that sister, we must be part of the restoration of glory. Just hold their hands and tell them, lazima tuwe sehemu ya kurejesha utukufu madhabahuni. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Magdalene, ile moto yenye tuliwasha hapa siku ile ilienda wapi? Siku ile ulikuwa unabeba beba tu juu. Tukirejesha hii madhabahu. Ukumbuki hiyo baada hapo tu nje chini ya mti na hii mabati imetolewa. Tumebaki na hewa. Did glory come when we were praying for restoration? Where did it go? As we prayed, was this place not shaken? So this place shook. And you are being lifted like this. Hata hukujua unabeba unapelekwa na nini? That was glory. And that glory must be restored. Say that glory must be restored. We must receive back that glory. We must receive back that glory. Bwana asifiwe. We must receive back that glory. Who will pray like Moses? Let us go to see how Moses prayed. Then we will be going to the dedication service. Exodus 33. I felt I should say something before we go to dedication. We are not traditionalists. Bwana asifiwe. We have not come to perform a religious ritual. Exodus 33. Now, this is a passionate prayer made by Moses, the man of God. Moses, Prophet Moses.
And you remember in Matthew 17, during the Transfiguration, when God glorified Jesus, when Jehovah the Father glorified Jesus, Moses was there. Bwana apewe sifa. Moses was there. How many people attended the burial service of Moses? Hallelujah. Bwana asifiwe. This was a very special man. Only God buried him. Matanga ya Musa ilihudhuriwa tu na Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Only God buried. And before God buried him, the devil was contending for his body. Alikuwa anataka huo mwili. Bwana asifiwe. This was a very special man. And then God said, no, I will bury him. And I will not allow anybody to attend his burial service. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Because he was so special. And God giving testimony, he says he was the humblest man on the face of the earth. Yeye alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Na Mungu akawa anashangaa Miriamu na ndugu yake Aroni, mbona wamepata audacity ya kucriticize Moses? Where did you receive the audacity? Today, leo we are criticized left, right and center. The altar is criticized. Pastors are criticized. You have not encountered the God of Moses. Wakati atakuita mkutano kwa kuonyesha mtumishi wa Mungu kidole shauri yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akawaambia huyu mtu ni mtu ambaye niko naye mnyenyekevu zaidi kwa uso wa nchi. Bwana apewe sifa. Yeye mimi hunena naye ana kwa ana, jinsi mtu anavyonena na mtu mwenza. Mlipata wapi ruhusa ya kumsema? Mlipata wapi ruhusa ya kumsema? Bwana apewe sifa. Now, this is Moses, the man whom God has given testimony about. That hakuna mtu mwingine mwenye anajuana na yeye kama Musa kwa uso wa nchi. Lakini huyu Musa alikuwa bado na njaa ya Mungu. He didn't have enough of God. Even after God testifying about him, he still craved God. Bwana apewe sifa. And listen to what he's saying in Exodus chapter number 33. Beginning from verses number 12, I want to read it in context. Anasema hivi, soma kwa Biblia yako twende na wewe. Kutoka 33, Kutoka 33 mstari wa 12. And Moses said unto the Lord, he said unto the Lord, which means they were conversing. They had a conversation, they had a discussion. See, anamwambia Mungu, thou sayest unto me, bring up this people. I want to save us the talk. Is there anyone who carried the Swahili Bible? I want us to read it in Kiswahili ili tusisome tena. 12.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Wow.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Wow. Wow.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14. Akasema, uso wako utakwenda pamoja nao,
Mungu sasa anamjibu 14. Mungu anamjibu Musa, anamwambia uso wangu utaenda pamoja naye. Endelea.
nami nitakupa raha. 15.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Bwana asifiwe. Bado nataka tu to put a comment between those scriptures.
16
Now 14.
14.
14, let me just say something about 14 and 15. Mungu anamwambia Musa ya kwamba uwepo wangu unaenda pamoja na nyinyi. Lakini 15 Moses hajatosheka. Anamwambia wewe usipoenda nasi mimi sitoki hapa. Bwana apewe sifa. Endelea. 16.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa,
17. Endelea.
nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. 18. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Wow. Na kusi unionyeshe utukufu wako.
Utukufu.
Hapo ndiyo alikuwa anatafuta. Hii conversation yote ilikuwa inaelekea hapo. Musa anataka Mungu awaonyeshe nini? Endelea.
19. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. 20.
Let's just stop there. Bwana apewe sifa. Thank you. Give a much clap offering. Hallelujah. Hallelujah. Now Moses insists and he tells God, anamwambia Mungu, usipoenda nasi sisi hatutoki. Usipoenda nasi, Mungu anamwambia nitaenda kwa uso wangu utaenda pamoja na nyinyi. Lakini Musa hatosheki, anamwambia uwepo wako usipoambatana pamoja nasi hatutoi ng'o, hatutoki hapa. Bwana apewe sifa. Sijui wewe umewahi kufika mahali ambapo umewahi kumtamani Mungu, umewahi kumlingana Mungu ya kwamba ajidhihirishe kwako jinsi hii. Sijui umefika mahali ukaona kiu na njaa kwa sababu ya Mungu. Mama alipokuja hapa alisema kuna kutosheka ambapo kumefika kanisani. Watu walikuja kwa Mungu kuchukua vitu, kama yule mwanamke ambaye alishika upinde na damu ikastop. Kama Yesu angeuliza angesema amepona, angeenda tu, angechukua tu na kwenda. Bwana apewe sifa. People have come to God to take things and go. Praise the Lord. A testimony is told of three young men, radical young men, walienda kuomba somewhere in Makunga kwa miwa, the early 90s. Wakati vijana walikuwa on fire, wakasema, wakamwambia Mungu, usipozungumza, usipoonekana hatutoki hapa. Vijana wangapi? Watatu. Usipoonekana hatutoki. Endelea kuomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu Mungu akaona mioyo yao na akaleta uwepo wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua wakati aliongea hata hawakuamini ni yeye. Praise the Lord. They still didn't believe it is God who has spoken. They had an audible voice speaking that I have come. Now ask anything. Nimekuja, ulizeni chochote chochote. They were confused. They didn't know what to ask. Mungu akikuja saa hizi, wangapi hapa watasimama? Lakini he just comes. Or you'll be like the Israelites.
Musa, wewe ndio unajua kuongeanga na huyu mtu, wewe enda. Bwana pesi, huyu mtu wewe ndio unajuanga kuongea na yeye, wewe enda. Tunaimba tu milima yatetemeka. Mlima ukitetemeka ni nani atasimama? Who will stand when the mountains quake? Who will stand? Praise the Lord. Praise the Lord. Let's say, Lord, like Moses, I desire your glory. Like Moses, I desire your presence. Release your presence. I am praying now for the presence of the Lord to come upon you. Let the presence of God come upon you. Just lift up your hands. If you are able to stand in His presence, just stand in His presence. It's just declare, I declare, I desire your glory today. I desire your glory today. I am hungry for you, Jehovah God. Ninakuonea kiu, ninakuonea njaa. Fungua moyo wako, mwambie Bwana, ninakuonea njaa kama ayala aioneavyo kiu mito ya maji, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu na kutamani Bwana. Ninakuonea njaa siku ya leo, ninakuonea njaa siku ya leo Bwana. Achilia utukufu wako, achilia uwepo wako Bwana, achilia kibali chako. Release your glory, release your presence upon us. Yes, release your anointing. Let it break every yoke. Let it break every fetter, every shackle, every bondage. Let it be broken today. Every sickness be flushed out now. You will not withstand the glory of God. Sickness, demons that carry death will not withstand the presence of the Lord. Demons, spirits that carry discouragement will not withstand the presence of the Lord. Demons, spirits that carry downcastedness, you will not withstand the presence of the Lord. The fire of the Holy Spirit is consuming you. The fire of the Holy Ghost is consuming you. You will not withstand the presence, the mighty presence of Jehovah Yahweh, Jehovah Elohim, Jehovah Elohinu, Elohika, Mekadishike, Zikeo. When it comes, will not withstand his presence. You demonic spirit that carry disease, that carry sickness, that carry oppression, that carry curses, all manner of curses be broken. All manner of curses be broken. Curses that carry death and disease be broken in the name of Jesus. In his presence you will not stand. In his presence will not stand. Sickness will not stand. Oppression will not stand. Depression will not stand. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just lift up your heart. Lift up your heart in the name of Jesus. Lift up your heart. Every spiritual wickedness, every power of hell, every power of hell, every demonic configuration. Yes, we disconfigure you today. We disconfigure you today. Machinations of demonic spirits, we arrest you in the spirit. We bind you and cast you out of this congregation, out of this mountain. You have no power. Out of this mountain, you have no power. Out of this mountain, you have no power. Sicknesses, arthritis, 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 cancer, cancer, we call you by name. We devastate you, we devastate, we call fire. I call fire from the presence of the Lord. I call fire against arthritis, against cancer, against diabetes, against high blood pressure. I call fire from the presence of the Lord to destroy and render powerless every demonic spirit. Demons and spirits that carry death,
Yes, in the name of
that carry death, receive fire from the presence of the Lord. We devastate you from this mountain. We cast you out of this mountain. We cast you out of this mountain. We flush you out of this mountain. Yes, we arrest you. We bind you. Demons of oppression, spiritual wickedness that bring woundedness, that bring depression. We counter you by the power in the name of Jesus. We receive authority in the name of Jesus. And we arise against you. We arise against you. We arise Against you. We arise against you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive your freedom wherever you are. Receive your freedom. Let the power of the Holy Spirit remove unforgiveness, remove woundedness, remove woundedness, remove woundedness, remove woundedness. Every spiritual wickedness in the heaven places. Yes, every oppressive demonic power, we render you powerless. We arrest you. We render you powerless. We bind you out of this mountain. We bind you out of this mountain. We flush you out of this mountain. Yes, we cast you out of this mountain. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Prayerlessness. Prayerlessness. Lukewarmness. Lukewarmness. Backsliding. Backsliding. Discouragement. Discouragement. Despair. Fear. We arrest you. We arrest you. I arrest fear. I arrest despair. I arrest discouragement in the name of Jesus. I bind all demons that manufacture and purvey discouragement. Yes, every spiritual wickedness that has been hindering these lives, I command them to be broken. Be broken now. Be broken now. Be broken now. Be broken now. In the name of Jesus, I lose the daughter of Zion. I lose the son of Abraham. I lose the daughter of Zion. Yes, from your shackles, from your shackles, you Jezebelic spirit, I arrest you in the air. I arrest you in the land. I arrest you underneath. I arrest you in the water. I bind you. Jezebel, I bind you. In the name of Jesus, I flush you out of this mountain. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Just lift up your hands wherever you are. Fire is coming to destroy anything that has been contrary. The fire, I call fire, the fire, the anointing of the Holy Spirit to come upon you. From the crown of your head to the bottom of your soles.
Yes.
Now I call fire. And as it is come, as fire comes, every disease shall be destroyed. Every curse shall mend. Every curse shall mend. Every oppression shall be broken.
Yes.
Demons are going to flee.
Yes.
Because they will not withstand fire.
Yes.
I am calling fire. I will call up to 7 times, and fire will descend upon you.
Yes.
In the name of Jesus. 1, fire. 2, fire. 3, fire. 4, fire. 5, fire. 6, fire. 7, fire. In the name of Jesus, fire. Fire. Upon the daughter of Zion, fire. Upon the son of Abraham, fire. In the name of Jesus, receive fire now. Let fire come upon you now. Let every disease be destroyed. Let every sickness be flushed out. Let every oppression be broken. Oppression be broken. Oppression be broken. Be broken now. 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 In the mighty name of Jesus. Every oppression, you are arrested. You have no power. You have no permission. Lose them now. Lose them now. Lose them now. In the name of Jesus. Be thou loosed. Be thou loosed. Wherever you are. Wherever you are. Wherever you are. I declare freedom now. Walk around and declare I am free. Walk has been liberated. Walk around in the name of Jesus. Walk around and declare I am free. Declare I am free. Declare I am free. Declare I am free. I am free. Declare I am free. Declare I am free. Declare I am free. For the The Lord has set me free. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Put your hands together and give him a clap. Put your hands together and celebrate your freedom. Celebrate your freedom. Celebrate your freedom. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just lift up your heart and tell him thank you. Inua tu moyo wako mwambie asante. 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 Now, before we go to dedicate the baby that is before us today, I want us to make a prayer against all forms of barrenness. Could be barrenness of the womb, it could be barrenness of the hands, it could be barrenness of the feet. Your feet are barren, so that wherever you go, there's no fruit. Your hands are barren, so that whatever you touch does not profit you. Your womb is closed. The Lord is going to open it today. How many believe that God is able to give Anna Samuel, to give Rebecca Isaac? How many believe? To give the wife of Manoah Samson? How many believe that the Lord is able to open and even bless barren wombs? How many believe? If you believe, stand in the gap and declare all barren wombs. Such a time as this next year, there will be a testimony. There will be laughter. You don't believe, because if you believe, you would be acting as you do. You don't believe. I'm saying such a time as this next year, all barren wombs will carry forth and bring forth in the name of Jesus. In the name of Jesus. All Sarahs now. All Sarahs, lift up your hands. Receive laughter. Receive Isaac. Receive Isaac. Receive Isaac. All Hannahs that have been mocked with Peninnah, receive Samuel. Receive Samuel. Receive Samuel. Receive Samuel. Where is the wife of Manoah? Receive Samson. Receive Samson. Receive Samson. In the name of Jesus. Where is Elizabeth, the wife of Zachariah the priest? Receive John. Receive John. Receive John. Touch your womb and declare that I receive John. I receive John. You can touch it on behalf of that sister that you are standing with, or that on behalf of that brother. You can touch your womb and declare there is a bringing forth. There is a bringing forth now. There is a bringing forth now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Celebrate Isaac. Celebrate Isaac. Celebrate in the name of Jesus. Celebrate Joseph. Rachel is bringing, Ryan is bringing forth Joseph. Celebrate Joseph in the name of Jesus. Say, I receive Joseph. I receive Joseph. I receive Prophet Samuel. I receive Samson. I receive John the Baptist. In the name of Jesus. May the Lord touch your womb now. May the Lord touch your womb now. Remove barrenness.
Appreciate Samuel. Appreciate the gift, Samuel, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We bless you, Lord. Can I see a church that is rejoicing, celebrate, jump around, just celebrate the goodness of the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Sema ungwana kando. Ungwana kando. Now can you be able to jump and celebrate and rejoice? Hallelujah. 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 Now, if there is sickness, before we go to dedicate the baby now, any bondage of sickness, just touch that place. If it is your knees, touch your knees. If it is your waist, touch your waist. Because fire is coming to flush out anything that has been contrary, and you will give testimony.
Amen. Amen.
Today you will give testimony.
Amen.
If it is your stomach that has been entertaining ulcers, they are going to melt in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Hawa ni wagonjwa ambao wanaamini chenye nasema mwenyewe. Nasema kama ni vidonda vya tumbo vinaenda kunyauka, vinaenda kunyauka. Hallelujah. Kama ni arthritis lazima ikuachilie. Viungo vyako vinaenda kufanya kazi, vinaenda kufanya kazi. Bwana asifiwe. Every disease that has a name, we identify and locate that name, and we send fire from the presence of the Lord to devastate and destroy viruses, bacteria, and fungi. Now catch fire, catch fire, catch fire. Stomach cancers, arthritis, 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 diabetes, high blood pressure, catch fire now. Typhoid, pneumonia, catch fire now. HIV and AIDS, catch fire now. Be flushed out, be flushed out, be flushed out in the mighty name of Jesus. Fire against every virus, fire against every bacteria, fire against every fungi, fire against every demon, every demon that carry death, receive fire, be destroyed, be destroyed, be destroyed. We are bringing you under our feet, under our feet, under our feet, under our feet, under our feet. You are destroyed. We are toppling you. We topple against serpents that carry poison. We topple against scorpions. We topple against scorpions. Yes, we flush out every poison, every poison. We flush you out, out now, out now, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, touch that place and tell it you will not know, hautajua tena kuonewa, hautajua tena kufinyiliwa. Bwana ameniponya. Just touch that place and declare, I am whole, I am free. Declare, I am free. My blood has been cleansed. My blood has been cleansed. I have been restored. I have been restored. I have received healing. I have received healing. Jesus has healed me. Jesus has set me free. Jesus has set me free. Jesus womb. He has opened my womb. He has opened my womb. He has blessed my womb. He has blessed my womb. He has removed the barrenness from my hands, barrenness from my feet, barrenness from my mouth. Yes, I will not speak words that carry miscarriage. Yes, I will not speak negative words. My mouth now is blessed. My mouth now is full of faith. My mouth now is full of faith. In the mighty name of Jesus, my back is healed. My loins are healed. Yes, my waist is restored. Yes, my feet will carry me in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, my stomach is healed. Yes, fibroids are Plantation. Anything that the Father did not plant is uprooted, is uprooted. All over my body, I receive healing. I receive healing. The anointing that breaks the yoke of the enemy is coming upon my body from the crown of my head through every fiber of my body to my feet. I receive healing. I receive healing. I receive healing. Jesus healed me. Jesus of Nazareth healed me. Yet the Bible declares in Acts 10:38 how God anointed Jesus with the Holy Spirit, that wherever he went, he did good. He has come to Malava. He has come to Solution Center. He is now our solution. He is now our solution. We are receiving healing. We are receiving deliverance. We are receiving freedom in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come. Yes, deliverance has come. In the mighty name of Jesus. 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 Every faithless word that my mouth has spoken, I kill it from the spirit world. Every faithless word that has been living in the spirit world, I bring it down. I kill every faithless word that was spoken over my health, over my health. Kila neno ambalo halikuwa na imani, ambalo liliondoka kwa vinywa vyangu au vinywa vyovyote na vikaachilia maneno ya kufiisha katika anga, ndiyo hayo maneno ninayachukua mateka sasa katika anga, katika ulimwengu wa kiroho. Nachukua hayo maneno ambayo hayakuwa na amani, imani, na yaleta patupu kwa jina la Yesu, hayataishi tena. Maneno yaliyokosa imani, maneno yaliyosema ya kwamba mimi nimefungwa, maneno yaliyosema ya kwamba mimi sitabarikiwa, maneno yaliyosema ya kwamba sitafanikiwa, na yatengua kutoka katika ulimwengu wa kiroho, na yakanusha, na hivi leo na yatangazia hayataishi tena. Mimi ni mbarikiwa, mimi nimepona, mimi nimefunguliwa. Sema nami, mimi nimefunguliwa, mimi nimepona. Damu yangu imetakasika, damu yangu haina vijasumu, haina virusi, haina vijasumu. Damu yangu imetakasika. My blood has been cleansed. My blood has been washed by the blood of Jesus. I apply the blood of Jesus. Yes, in my veins, in my arteries, I apply the blood of Jesus upon my body. I apply the power and anointing, the oil of gladness, the oil that breaketh the yoke of the enemy is coming upon my body, and every bondage today is broken. Today is broken. Every stronghold, every high thing that has been exalting itself against the knowledge of God in my life is broken in the mighty name of Jesus. And today, I am free. Declare today, I am free. Jesus has set me free. Jesus has delivered me. By his blood, I am free. By his blood, I am cleansed. By his blood, I am washed. I am washed. I am washed. I have been liberated. I have been liberated. For I am the child of the kingdom of God. I am a child of God. And every heritage of hell belongeth unto me. All riches, all treasure belongeth to my Father, and therefore it belongeth to me. In the name of Jesus. Celebrate your freedom. Hey, celebrate your freedom. Celebrate your freedom. Declare, I celebrate my freedom. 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 In the mighty name of Jesus, I am free.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. You are the King of Kings. You are the Lord of Lords. You are highly exalted. Thank you, Holy Spirit. You are so lovely. Hey, adore the Holy Spirit. Adore the Holy Spirit. Love the Holy Spirit. Love the Holy Spirit. Love the Holy Spirit. Our helper, our helper, our comforter, our comforter, the one who has been called alongside us to strengthen us, to make our weaknesses strength. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. Exalt the Father. Hey, exalt the Father. Declare, Father, you are worthy. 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 Father, you are holy. Father, you are holy. Father, you are mighty. Thank you, our Father. We give you praise. We give you glory. We give you honor. Thank you, Abba Father. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and everyone shouts a big amen.